Yes, karibu kwenye channel yetu Geo Developer, na siku ya leo napenda kufundisha au kukuelekeza jinsi ya ku trick. Hii ni visual trick ambayo kwenye instant visual ya Sportbet. Ya siku hizi mtindo wa kubeti umekuwa unakuza wengi sana, lakini tunapoteza pesa nyingi kwa kubeti hizi odds ambazo watu wanatafuta hela. Lakini sasa kwenye ukiwa bet kwa Sportbet kwenye instant visual unaweza kuingiza kwa siku zaidi ya shilingi 100,000. Kama ukiwa na beti kwa shilingi 10,000 10,000 unaweza kuingiza zaidi ya 10,000 kwa siku. So hii hapa mimi nashauri kuwa ukiwa na beti kwa mfano una beti mpaka shilingi 10,000, ukiwa umeingiza faida ya shilingi 10,000 kwa siku, unaweza katulia kesho yake tena shilingi 10,000. Kwa hivyo unakuwa na beti unatafuta faida ya shilingi 10,000 kila siku, unaingiza shilingi 10,000 kwenye instant visual yako. Kwa mwezi unakuwa na mtaji wa shilingi 300,000. Kwa mfano mimi hapo na kuelekeza kwenye single tips ambazo ni baadhi kwenye instant visual. Hizi hapa na odds chache, lakini ukiwa na bet kwa pesa yako, basi pesa ambayo utaingiza kwenye winning itakuwa ni nyingi sana. Download Sportbet kwenye hii hapa, natumia mtandao kama Vodacom, pia Tigo, ndio mitandao inayotumika sana humu ndani, na Airtel kama ambavyo inatumika humu ndani. Tunakwenda kwenye instant visual hapa, unafungua instant visual yako kwa hiyo ambayo unatumia Sportbet, na ukifungua cha muhimu ni kuangalia odds kubwa, odds namba kubwa ambayo inakuwa inaonekana umu pembeni kwenye game za away, na hii tunaangalia kwenye game za English Premier League peke yake. Kwa hiyo tunaangalia odds za umu pembeni ambayo ni kubwa kuliko odds zote. Kwa mfano kama hapa tuna 6, lakini kwenye hizo odds naomba uangalie vizuri odds hizo za pembeni iwe odds 4 na odds ya 5, yaani ianzie 4 10 na kitu, 5 10 na kitu, 5 11, 5 15 huwa zinatoa sana. So tunakuwa tunaangalia kwenye odds hizo hapo. So kwa mfano let's take a example kwa hii hapa. Hapa hatuna odds kubwa, nimekwambia 6.3 usiitumie sana. So tunapiga next round kwenda kuangalia kwenye next round, na hapa tuna odds hii hapa ni 5.29 na ambayo ndo kubwa kuliko odds zote kwenye siku hii. Kwa hiyo tunakuja kwenye, unaichagua hiyo mechi, unakwenda kwenye half. Naomba usikilize vizuri hapa, ndio sema makini kuangalia. Subscribe pia, comment pia, unaweza kunitafuta kupitia namba yangu kama hujaelewa vizuri kupitia 0621227940 kwenye WhatsApp namba. Hii ni Joe Developer. So ukija kwenye half unaenda kuangalia kwenye first half double chance, unaangalia hii hapa pia, tunakuja kwenye hapa unaangalia odds ipi ni kubwa, kuna 49 na 47. Sipendelei sana kutumia hivi, so hizi odds zikiwa kwenye namba hizi ambazo zimekaribiana sana, sipendelei na sikushauri sana kutumia. So tupige kwenye next round ambapo tunaenda kuangalia mechi nyingine hapo, ambapo tunaenda kuangalia mechi nyingine ambayo ina odds kubwa ni Premier League peke yake, na hapa hakuna odds ya 4, hakuna. Tutapita na next round hapo, kuna hii hapa 4.33, yes, 4.33 ndio ambayo ipo na 4.32. So tunakuja kwenye half kawaida, tunakuja kuangalia hapa home na hapa. So tunakuja hapa ambapo tunaangalia odds zipi ni kubwa, tunaangalia odds zipi ni kubwa, tunaangalia kwenye second double chance ya second half ndo kubwa. Let's take a look here. Kwa tunaweka kiasi chako ambacho utapeleka ku place, una place hapo. Mimi kwa sababu una place hivyo, tunaangalia take a look hapo, tumeweka second half, first half imeisha 2-1. So So kipindi cha pili ameshinda Spurs. Hii hapa hata kama ikidraw, oh, first half si tulibeti, ngoja nikuonyeshe ni details hapa. Si tulibeti home and away second half. Kwa kipindi cha kwanza game iliisha 2-1. Kipindi cha pili Spurs akafunga tu goli moja. So mind you, hata kama ikidraw ni umeshinda, lakini tu mtu ashinde kipindi cha pili, isitoke draw kipindi cha pili, kwa sababu tumeweka ashinde yoyote kipindi cha pili, sije kitoka draw aina yoyote. So hii hapa tumeshinda na tunapiga kwenye next round, tunaangalia mechi nyingine. So hapa tunakwenda kuangalia kuna 5:22 ya Man City, 5:22 na Aston Villa. Tunakwenda kwenye half hapo, kwenye half tunakwenda kwenye hii hapo first half na second half. First half ni hii hapa, tuna moja ngapi? 1.66, 1.66. So tunaweka 500. Okay, 2500 unapata faida ya 2000 so na 150 hii hapo, cause ukiweka 2000 hapa naposema kwa faida ya 2000 au 1000 na kitu hivi. So let's take a look here, tunaweka hiyo 2500, tuna place hapo, tuna kick off, let's game start. Tumeweka first half, ashinde yoyote. Kipindi cha kwanza ameshinda huyo hapo. So hii hapa tumewin kiasi hicho cha pesa. So kama ungekuwa umeweka shilingi 10,000 unasema yes nimeingiza, unakuwa umeingiza hela. So sisi ya kwetu ilikuwa tu kipindi cha kwanza, na hii hapa ndo ambayo tumeshinda kwenye shilingi 6,000, tumepata faida shilingi 8,000. So hiyo ndo tip ya siku ya leo. So unaweza ku subscribe kwenye YouTube channel yangu. Cha kuangalia imekuwa na odds ya 4 kuendelea, 4.11 mpaka 5 na kuendelea. So hizo ndo za kupoti, hizo ndo odds ambazo unaweza. Sita usitumie sana, alafu unakwenda kwenye sehemu za kuangalia ni kwenye half, unaangalia kwenye home, unaangalia pia na away, yupi ana odds kubwa sana kwenye mchezo huo. So hii ndio kwa siku ya leo. Asante kwa kuangalia tutorial yangu. Nitapost tena tutorial nyingine ambayo inaeleza visual trick. Hii ni kuhusiana na half and something half. Hii hapa kitu kama hichi hapa, na kuelekeza kitu kama hichi hapa, sikuelekezi na kudokeza tu kitu kama hichi hapo, hichi hapa, yes, kitu kama hichi hapa cha hichi hapa, nikuonyeshe tu kitu kama hichi hapa, tumeweka under kitu kama hichi hapa, tumewin. So kitu kama hicho hapo kwenye tutorial yangu nyingine. Subscribe ili usikose vitu kama hivi pale ambapo nitakuwa navitoa. Asante pia kwa kunisikiliza. Hii ni Joe Developer, asante sana.